Amen.
Hususani kwa leo katika hali ya kutoa vyuma.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiambiwa tu mara nyingi inakuwa kama ni historia, lakini kumbe ndio uhalisia wenyewe.
Naam, naam.
Lini hapo juzi nilikuwa nimeota ndoto, walioniambia kama tutoa vyuma, nikapata ndoto ndio namalizia chuma cha mwisho kutoa. Nasema sasa si nilikuwa nimeshamalizia kabisa, lakini nikajilaumu tu hapo, lakini nikamsimia mama, nimeota ndoto nimetolewa vyuma. Basi tukacheka huko ndani, basi nikaisha. Lakini kuna siku tukaendelea na ibada pale, nikawa nimemwangalia Madam Harune pale kwamba hivi Madam Harune kwa kipindi fulani alijifungua bila maumivu. Sasa Mungu, haiwezekani kutoa hivi vyuma bila maumivu. Kwa sababu kama watu kama watatu hivi wamenijia, wamekuja kusalimia, akasema aisee, lakini shughuli ya kutoa vyuma huwa inasumbua sana. Kwa hiyo wananitia moyo, lakini nasema lakini huwa watoi bila ganzi, hawatoi bila ganzi, hawatoi hivyo. Lakini mimi kuna kitu kimoja hapa ambacho kilikuwepo kikanijia tukakaa hapo kwamba Madam Harune alijifungua bila maumivu. Sasa Mungu, naomba uitazame hiyo. Basi baada ya hapo nikawa nimeishia hapo. Leo nimekumbuka nipo kitandani kule, nikawa namwambia mume kwamba mbona wengine wanajifungua bila maumivu? Sasa naye kunielewa ajabu kwa kujifungua vyuma kwamba bila maumivu. Akasema mbona Madam Harune pale alijifungua bila maumivu? Mimi naomba tu Mungu. Lakini tena kama ametoka amerudi tena ameleta vyuma vingine, akasema mtaniita kwa mimi nipo nawaza pale, kuna naomba Mungu, Mungu naomba nisaidie. Basi baada ya hapo daktari akakuja akasema bwana, maumivu yapo ila hatutumii sindano za ganzi, huwa ni kidogo tu maumivu ambayo yapo.
Naam.
Lakini wakati nimefika tu pale, kuna mama mmoja, mimi nimekaa hapa, kuna mama mmoja yuko hapa asema hivi, bwana pole sana kwa hali hiyo ulionayo, mume wangu aliteseka sana, alilia wakati wa kutoa vyuma hivyo, akawa amenipa tena hofu nyingi, lakini kabla sijaingia kwa daktari kule.
Naam.
Lakini namshukuru Mungu, nilipofika kule daktari mwenyewe akafungua, ananiangalia usoni, anafungua, anafungua, ananiangalia usoni, anafungua, ananiangalia usoni.
Amen. Naam. Naam.
Amen.
Akatoa chuma cha kwanza, akasema sasa mbona maumivu hamna?
Hamna. Amen.
Eh.
Asema maumivu hapo? Akasema hamna. Akasema wewe endelea tu nao unachokifanya, wewe endelea tu.
Kabisa kabisa.
Amen.
Anafungua tena, ananiangalia usoni, anafungua, na sio daktari kwamba ni mkongwe, ni mkongwe, anafungua, ananiangalia usoni. Kwa bahati nzuri vyote vikawa vimetoka salama tu.
Naam. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Maumivu
Amen. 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 Amen.
kwa upande wa maumivu mimi hapa sikuyahisi. Kwa upande wa maumivu mimi hapa kwa ujumla sijayahisi. Sasa sijajua kwamba ni furaha zaidi, lakini namshukuru sana Mungu neno lile ambalo nilitendea kazi baada ya kulichukua kwa Madamu Harune.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu asifiwe sana katika hili, na naomba tu azidi kunisogezea mbele na kunikalisha hapa kwa muda wote huu, basi nisi.